Juni ya tarehe 25 mwaka 2009, ulimwengu ukapoteza moja kati ya watu maarufu zaidi katika historia ya dunia, Michael Jackson, mfalme wa muziki wa pop, rock and soul. Katika mwaka 2009 alikuwa na umri wa miaka 50 tu, na katika kipindi hicho alikuwa akijitahidi watoto wake watatu ambao ni Prince, Blanket na Paris waweze kumshuhudia akitumbuiza live. Kipindi hicho alikuwa akifanyia kazi show yake mpya aliyoita This Is It, ambayo mashabiki zake wengi walisubiria kwa hamu baada ya MJ kupumzika kwa muda mrefu. Taarifa za kifo cha Michael Jackson hazikutegemewa na zikashtua kila mtu. Ni kama jua lilizama katika nyakati za asubuhi. Ni swali kama maswali ambayo watu wengi hupenda kuuliza wapatapo taarifa ya msiba. Ni nini kilichomuua Michael Jackson? Majibu ya kifo cha Michael Jackson yalikuwa na utata na kusababisha mambo mengi kuzungumzwa ndani na hadi nje ya nchi yake, na watu wengine wakifurahia kifo chake kwa kuona ni heri mkataa asili ya Kiafrika ameondoka, na kudai kwa kusema alijaribu kumhariri Mungu ndio maana yote amemkuta. Bado tuna mengi ya kuzungumzia, ila ni kweli Waswahili walivyosema, kabla umeme hujajulikana usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Sasa nini kilichotokea katika siku hiyo? Ukitazama katika Wikipedia sasa hivi utakuta maelezo yanayosema kuwa chanzo cha kifo chake cardiac arrest induced by acute propofol and benzodiazepine intoxication. Cardiac arrest kwa lugha ya Kiswahili ni mshtuko wa moyo. Na maelezo katika Wikipedia yanasema kuwa chanzo cha kifo cha Michael Jackson ni mshtuko wa moyo uliosababishwa na matumizi ya dawa kali ya kulevya yenye nguvu nyingi iitwayo propofol, ambayo kwa kawaida hutumika hospitalini pekee, pamoja na benzodiazepine kwa ajili ya kutuliza maumivu. Swali linalokuja ni kwa nini Michael Jackson alitumia dawa hizo za kulevya? Je, alikuwa ana urahabu wa madawa ya kulevya? Kisa hiki kina siri kuliko inavyoweza onekana kwa haraka haraka. Na hata hivyo Wikipedia si chanzo cha kukiamini kwa asilimia zote. Utata wa kifo cha Michael Jackson ulifanya hata mwanae wa kike kufunguka katika mahojiano aliyofanya na Rolling Stone kuwa ana uhakika kwamba kifo cha baba yake kilipangwa, na hata baba yao mwenyewe alikuwa akiwaambia kuwa kuna watu wanamfuatilia wamuue na labda siku moja wanaweza kufanikiwa. Basi katika episodi hii ya pili inayohusu mikasa ya Michael Jackson utakwenda kufahamu nini kilichomkuta Michael Jackson, na swali la muhimu zaidi, kwa nini alimkuta yeye na kama angeweza kuokolewa. Ukitazama maisha ya kifahari ya Michael Jackson pamoja na mapenzi ambayo mashabiki zake wengi walikuwa nayo kwake, ni kazi kuamini kuwa sehemu kubwa ya maisha yake ameishi katika maumivu makali sana. Lakini huo ndio ukweli na hii ndio sababu. Mwaka 1984 Michael Jackson alifanya tangazo la Pepsi. Kwenye tangazo, Michael Jackson alitakiwa acheze akiwa amezungukwa na moto kwenye stage. Lakini mambo yalienda kombo baada ya jaketi alilolivaa kushika moto akiwa katika kushuti video. Na moto ukapanda kwa kasi hadi kwenye nywele zake na kumuunguza vibaya hadi ndani ya fuvu la kichwa chake. Aliwaishwa hospitalini akiwa na tabasamu kama hakuwa na maumivu makali anayoyasikia. Lakini ajali hii ilikuwa doa katika maisha yake ya furaha, kwani jeraha hilo likamtambulisha kwenye matumizi ya madawa ya mara kwa mara ya kutuliza maumivu, kuvaa wigi katika maisha yake yote yaliyobaki, pamoja na plastic surgery iliyobidi afanyiwe. Mwaka 1999 akiwa anatumbuiza, Michael Jackson alikuwa juu ya kidaraja cha chuma kilichowekwa kwenye stage ambako kulikuwa na umbali wa futi 50 kutoka chini. Ghafla kidaraja hiko kikavunjika na Michael Jackson akaanguka mpaka chini. Ajali hiyo ikamsababishia madhara makubwa kwenye eneo la uti wa mgongo kwa kipindi chote cha maisha yake. Baada ya show, Michael Jackson akazimia na kuwaishwa hospitalini ambako aliongezewa matumizi ya madawa mengine yanayoweza kusaidia kupunguza maumivu. Tangia kipindi hicho maumivu makali ya mgongo na kichwa yakamwandama, bila kusahau kuwa alikuwa na ugonjwa uliomtesa kiafya uitwao autopsy, Basi madawa ya kupunguza maumivu yakawa ndio msaada pekee kwa maisha yake. Ni kazi hata kufikiria jamaa aliwezaje kuendelea kuiteka dunia pamoja na changamoto alizokuwa nazo. Pia Michael Jackson alikuwa akisumbuliwa na msongo wa mawazo, ambapo kitaalamu msongo huo wa mawazo ulipokutana na maumivu makali yakazalisha matatizo mengine kama kupoteza appetite ya kula, kupoteza nguvu mwilini afanyapo kazi kubwa, kuharibika kwa umbo lake la mwili, na la zaidi lilikuwa ni tatizo la insomnia, yaani kukosa usingizi. Wakati mwingine alishindwa kulala hadi siku 5 mfululizo, na kitu pekee kilichoweza kumfanya alale ni dawa za kutuliza maumivu na dawa kali za nusu kaputi. Hadi mwisho wa miaka 90, Michael Jackson alikuwa tayari teja wa Propofol, kwani bila hiyo maisha yake yalikuwa mabaya zaidi. Propofol ni dawa zenye nguvu sana ambazo kwa kawaida hutumika kama dawa za nusu kaputi katika kipindi cha upasuaji. Michael Jackson alikuwa hawezi kulala bila Propofol hadi akazipa jina dawa hizo kwa kuziita maziwa yake, kwani rangi ya madawa hayo yanafanana na maziwa. Basi mwaka 2009 Michael Jackson alisaini mkataba na kituo kikubwa kiitwacho AEG kufanya matamasha kadhaa mjini London, tour iliyokwenda kwa jina la This Is It. Mpango wao ulikuwa ni kuanza tamasha katika Julai ya mwaka 2009. Hivyo akaanza mazoezi katika mwezi wa 4 huko Los Angeles. Kwa sababu ya muda, maandalizi ya show yakamfanya awe busy sana na kumchosha kupindukia, kwani hakuperform show ya namna hiyo kwa muda wa miaka 10, lakini safari hiyo alitumia nguvu zote akijaribu kufanya kama katika enzi zake. Alikuwa na mambo mengi ya kufanya, ikiwemo mazoezi ya kucheza, kuimba, kuandaa muonekano wa tamasha na kuandaa bendi iwe vile anavyohitaji na kukaa vikao vya kuandaa mikakati ya tamasha lake kwa masaa mengi. Na alifanya hivyo kwa mfululizo wa siku 6 ndani ya wiki moja. Yaani alikuwa akipumzika siku moja tu. Lakini ili afanye kazi yake vizuri, Michael Jackson alihitaji kupumzika na kupunguza maumivu makali ya sehemu tofauti za mwili. Hivyo ikambidi kutumia dawa zake ambazo zimekuwa zikimsaidia siku zote. Matumizi ya madawa kama Propofol yanahitaji usimamizi wa wataalamu. Hivyo Michael Jackson alikuwa na mtaalamu anayeweza msimamia katika matumizi ya madawa hayo. Katika mkataba aliyofanya na AEG, moja ya mahitaji yake ilikuwa anahitaji mtaalamu atakayekuwa anamsaidia katika kipindi chote cha tour yake. AEG wakakubali na kumwajiri Conrad Murray, daktari aliyekuwa akimfahamu Michael Jackson na matatizo yake kwa kipindi kirefu. Kwa kawaida Michael Jackson alikuwa akitoka katika kituo afanyacho mazoezi kiitwacho Staples na kurudi 100 North Carroll Road katika nyumba yake iliyopo Los Angeles. Na huko Dr. Murray huanza kazi ya kumsimamia katika matumizi ya Propofol pamoja na madawa mengine. Hata moja ya kitanda chake kilifanana na wodi ya wagonjwa. Yote hayo aliyofanya Michael Jackson si kwa sababu ya hela, bali alihitaji fanya kwa usahihi kitu anachopenda. Basi kila siku Dr. Murray alikuwa akimweka Michael Jackson katika usingizi kwa kutumia Propofol ili aweze kupumzika, na haya ndiyo yalikuwa maisha yake ya kila siku. Sasa nini kilichotokea katika siku aliyofariki, June ya tarehe 25 ya mwaka 2009? Siku hiyo haikuwa tofauti kabisa, na hivyo ndivyo kifo hujaga katika siku inayofanana na siku za kawaida. Dr. Murray alimchoma Michael Jackson sindano ya Propofol kama kawaida yake, na baadaye Michael Jackson akawa amefariki. Hili linaweza kukuchanganya kidogo. Kwa ufupi, katika kutumia Propofol ili kusababisha kupotea kwa ufahamu wa mtu au kusababisha usingizi kwa mtu, mtaalamu wa madawa yanayosuka puti kwanza kabisa anatumia dozi ndogo ya Propofol inayomfanya mgonjwa aweze kulala. Na baada ya hapo daktari anatakiwa awe makini kufuatilia ufanyaji kazi wa dawa hizo katika damu ya mgonjwa, na la sivyo mtu huyo atalala kwa muda mrefu. Sasa nikujuze mahali makosa yalipofanyika. Sababu inayosababisha madaktari kutakiwa kuwa na vifaa vyote vya muhimu wanapokuwa katika usimamizi wa madawa makali kama Propofol ni kuwa mabadiliko ya mwili wa binadamu katika madawa hayo huwa hayatabiriki. Kitaalamu, mtu anapotumia madawa hayo ya kulevya, mwili wake unakuwa katika aina tatu za kupotea kwa ufahamu wake, ambayo kwa lugha ya kitaalamu na fupi huitwa sedation. Hivyo kuna aina tatu za sedation ambazo ni mild sedation, moderate sedation na deep sedation. Katika mild na moderate sedation, mgonjwa hupumua mwenyewe kwa sababu ubongo wake unakuwa na uwezo wa kucontrol upumuaji. Lakini katika deep sedation, ubongo wa binadamu unakuwa hauna uwezo wa kucontrol upumuaji. Hivyo mgonjwa anatakiwa awekwe katika ventilation ili aweze kupumua. Changamoto iliyopo hapa ni kuwa ni rahisi sana kwa mgonjwa kutoka kwenye moderate sedation na kuingia katika deep sedation. Na kwa madawa makali kama propofol ni rahisi sana kusababisha deep sedation. Katika usiku huo mwili wa Michael Jackson ulifanya kazi tofauti na hali yake ikabadilika na kwenda katika deep sedation, ambako sasa ubongo wake hauwezi saidia upumuaji bila ya kifaa cha kupumulia au ventilation. Kwa kuwa katika chumba hicho hakukuwa na kifaa kinachoonyesha upumuaji wake, kama nilivyosema awali, katika usingizi wa dawa zenye nguvu kama hizo, daktari anatakiwa awe na vifaa vyote vya muhimu. Kama kungekuwa na kifaa hicho, basi Dr. Murray angegundua mapema kama mgonjwa wake hapumui na anahitaji msaada wa kifaa cha upumuaji. Na kibaya zaidi, wakati hali ya Michael Jackson ikiwa imebadilika, Dr. Murray alikuwa ametoka kwa dakika chache tu kupokea simu. Katika kipindi Michael Jackson ameacha kuhema, au kwa lugha ya kitaalamu tunasema alikuwa katika respiratory arrest. Lakini hata kwa muda huo bado kulikuwa na uwezekano wa kumwokoa, kwa sababu aliacha kuhema, kitu pekee alichokihitaji ni oxygen. Lakini Dr. Murray aliporudi, pamoja na kuhisi kuna kitu hakikuwa sawa, akajua ni cardiac arrest na sio respiratory arrest. Kwa maneno mengine, Dr. Murray alidhani Michael Jackson alikuwa akipitia tatizo la moyo, na hivyo akaanza kumfanyia CPR kama technique ya huduma ya kwanza. Na pamoja na kufanya hivyo, pia alichelewa kupiga simu ya msaada kwa haraka, na hivyo akajikuta akipoteza uhai wa mgonjwa wake. Baadaye Dr. Murray alipoulizwa mbele ya mahakama kuhusu kifo cha Michael Jackson, akaunda story na kusema alimchoma tu sindano ya dawa ili alale na kutoka kuongea na simu, ambako Michael Jackson akajiongezea matumizi ya madawa. Lakini maneno ya uongo ya Dr. Murray hayakumshawishi hakimu mbele ya mahakama. Tatizo la Michael Jackson lilijulikana na watu wake wa karibu, hasa aliyekuwa akifanya nao biashara, lakini hakuna alijitoa kumsaidia kuacha kutumia madawa yaliyokuwa yanamweka jirani na kifo kila siku. Lakini kama tulivyosema awali, usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Na bado hatujafikia kwenye sehemu inayowahusu Freemason. Basi usiache kufuatilia mwendelezo huu wa mikasa ya legend Michael Jackson. Hii ilikuwa episodi ya pili katika mikasa ya Michael Jackson. Bado kuna mengi ya kuongelea. Usikose kufuatilia kisa cha Michael Jackson katika kila siku ya Jumapili hapa Swahili Short Stories. Ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Asante.